A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin habibi ilahil alamina Abil Qasimi Muhammad. Ayuhan nas, watukufu wa Islam, ama hakika tupo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni mwezi ambao ndani yake una baraka, ni mwezi ambao ndani yake una maghfira, ni mwezi ambao ndani yake una rahma, ni mwezi bora kuliko miezi mingine. Watukufu wa Islam, katika mwezi huu Bwana Mtume Muhammad katika maneno yake mazuri haya amepokea As-Saduq Al-Alimul Kabir, amepokea ya kwamba anna nabii kana idha dakhala shahru Ramadan fukka kulla asir wa a'ta kulla sa'il, la ilaha illa Allah, kwamba Bwana Mtume Muhammad alikuwa ukifika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani anawaachia watumwa. Ukifika mwezi mtukufu wa Ramadhani anampa kila ambaye hana, anagawana na majirani, anawasaidia majirani, anakula pamoja na majirani. Tukisoma historia pia tunampata Bwana Mtume Muhammad nje ya msikiti alijenga sehemu ambayo kwamba ile sehemu wanaishi maskini, sehemu ile wanaishi mayatima, anakula nao, anachokula yeye yule maskini na yule yatima pia anakula hicho hicho. Watukufu wa Islam, tunajifunza nini? Tunajifunza ya kwamba katika zama zetu za sasa hivi ni zama ambazo kwamba hatuyafuati yale ambayo akiyafanya Bwana Mtume Muhammad. Wengi wetu unampata mtu Mwenyezi Mungu amemjalia mali, amemjalia utajiri mkubwa, katika futari zake anazopika anapika futari nyingi sana, alfutur mutanawia, anapika futari za aina tofauti, lakini jirani yake yeye ni maskini, ni fakir, ma indahu shay min almal, hana chochote, mpaka kufuturu kwake ni kwa shida. Lakini unampata mtu anafuturu vyakula vile havimalizi, bali anavimwaga katika matakataka, na wakati yupo mwenzie ambaye anahitaji, hana msaada na mtu yoyote, anapika majirani zake hawana, yeye anacho lakini hasaidii. Watukufu wa Islam, hakika ya mwezi huu ni mwezi wa kusaidiana, hakika ya mwezi huu ni mwezi wa kupendana, hakika ya mwezi huu ni mwezi wa kusameheana. Unampata mtu amefunga lakini bado ana kinyongo na mtu fulani. Watukufu wa Islam, mwezi huu kwa kweli ni mwezi wa kupeana, kwani Bwana Mtume Muhammad alikuwa akiwapa maskini na akitoa kwa kila mtu. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni wenye kutoa, ima iwe ni sadaka, ima iwe ni kutoa kitu chochote kile kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walhamdulillahi Rabbil Alamin.